Tokea sasa
Asante.
tuna subira na msiba wetu uliotufika.
Ndio, ndio.
Najua imekuumiza zaidi kuliko hata wewe mwenyewe.
Ah,
Ndio, najua. Lakini ndio binadamu sote
ndio. Nitakwenda huko huko.
tunakwenda huko huko. Kila mtu kwa siku yake na saa yake.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mama yetu katangulia mbele ya haki na sisi tunafuata.
Na tutafuata.
Naam. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu atuleta na tutarejea kwake vile vile.
Ndio.
Naam.
Hiyo mimi naelewa. Ingawaje sijui Kiarabu. Ukasikia wenzako wanasema mara nyingi basi. Yeah.
Naam. Kwa hivyo tuwe na subira na wewe inshallah Mwenyezi Mungu atakuafu inshallah, atakurejeshea haki ya nini hali yako na afya yako, na uendelee na shughuli kama kawaida.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Mimi nalima sasa na crisis. Ndio wakati wa kutayarisha shamba ya mpunga. Ah, bwana, nafikiri sana. Yuko rafiki yangu atakuja baadaye nione kama anaweza kunisaidia. Yeah. Umeona
Na
kina Lowassa? Oh, unaona?
sijaona siku nyingi.
Aha. Okay. Yeah. Jana alikuja ni Karume.
Rais Karume.
Jana. Yeah. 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 Comrade, bwana, nakushukuru sana.
Na wajibu.
Nakushukuru sana kuja kunitembelea na mimi nafurahi.
Naam. Na unasema kwenye wajibu hapana shukurani. Mtu akitimiza wajibu wake haistahiki shukurani. Sasa huu ni wajibu. Comrade, tunatoka mbali mimi na wewe.
Yeah, najua.
Unajua
Yeah.
ndio secretariat ya kwanza ya CCM.
Ya CCM. Sasa wanavuruga
Nini ya kwanza CCM?
secretariat.
Secretariat ya kwanza kabisa.
Yeah.
Ah, okay, nakumbuka.
Chini ya Mzee Kawawa.
Ndio.
Sasa Chama cha Mapinduzi ni tofauti kabisa.
Au ona hakuna.
Kuja kumuona Mzee Kingunge Ngombale Mwiru ambaye kwanza alipata kadhia ya kutafunwa na mbwa na wakamjeruhi vibaya sana, lakini wakati yuko hospitali hapa anauguza majeraha, hapo hapo akapata msiba mkubwa wa kuondokewa na mke wake. Kwa hivyo sikuwahi kuja kwenye msiba, na tangu vile vile alazwe sijawahi kuja Dar es Salaam. Kwa hivyo leo nimekuja Dar es Salaam, nimefunga safari makusudi kuja kumuona, kwa sababu Mzee Kingunge ni mwenzangu, tumetoka mbali, tulikuwa sote katika kamati kuu ya CCM wakati wa mwenyekiti Mwalimu Nyerere, na ndio tuliounda sekretarieti ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na marehemu Mzee Rashid Kawawa kama katibu mkuu wa chama, na tukafanya kazi pamoja kwa muda mrefu na tunakuwa na urafiki. Kwa hivyo ni wajibu wangu kuja kumwangalia, lakini niseme kwamba kwanza nimepata moyo kuona kwamba hali yake ni nzuri, inaendelea vizuri, na pamoja na msiba uliomkuta, lakini naona amevumilia msiba na yumo katika tunasema kwamba hali nzuri, high spirits. Kwa hivyo nimepata moyo sana sana kwa hali yake ambayo nimekuta. Namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, kumnyanyua hapo alipolala, na baada ya muda mfupi aweze kurudi kuendelea na shughuli zake.